Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uhali gani ewe mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Alamul Huda popote pale ulipo. Na kutoka studio ni mimi ndugu yako Ramadhani Kisagasi. Na kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi kama Alamul Huda ya kuwa kila siku tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi tofauti tofauti ambavyo vina lengo kwa namna moja ama nyingine ya kuielekeza na kuifunza jamii. Na leo hii tumekuletea mada yako pendwa kabisa, mada inayokwenda kwa jina la haki za wanawake katika Uislamu. Tulitizama ya kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye ni mhanga sana. Mwanamke ni kiumbe ambaye kwa namna moja ama nyingine anapaswa kuzungumziwa zaidi ili kuweza kumpa haki yake. Na leo tuko na mgeni wetu katika studio zetu pendwa kabisa ambaye ni Shekhe Idi Saidi Wambua. Ataweza kutuchambulia kwa upana zaidi juu ya tukio hili au juu ya nafasi hii ya mwanamke. Na tutamkaribisha hapa studio Shekhe Idi, tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho juu ya kuchambua swala hili la mwanamke. Na Shekhe Idi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Shekhe katika studio zako pendwa kabisa, studio za Alamul Huda.
Asante, asante, asante.
Na bado tukiwa tuna mlengo ule ule au tukiwa tuna lengo lile lile la kutaka kuifaidisha jamii juu ya mada tofauti tofauti. Leo tumependekeza mada inayokwenda kwa jina la haki za mwanamke katika Uislamu.
Naam.
Lakini nafikiri tuanzie hapa kwanza, tuitizame zaidi vizuri Uislamu kama Uislamu, kwa sababu ndiyo kielelezo chetu sisi Waislamu kwa ujumla sote. Uislamu kama Uislamu, kwanza unamtizamaje mwanamke? Lakini je, tunasoma katika vitabu vya historia tofauti tofauti vya kidini, vya dini tofauti, lakini pia vingine vikiandikwa na maprofesa tofauti, vile ambavyo jamii za nyuma zilimchukulia mwanamke. Kuna ambazo zilimshusha mwanamke, lakini kuna ambazo zilimdharau mwanamke kabisa.
Naam.
Sasa tungependa kufahamu Uislamu kama Uislamu wenyewe maukifu yake ni ipi? Je, unamchukuliaje mwanamke na unamtizamaje mwanamke? Je, unamshusha daraja kama ambavyo wengine walimshusha au unampandisha na kwa mazingira gani? Nafikiri Shekhe, karibu sana, nikukaribishe tuanzie hapo.
Ahsantum. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamin Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu Waislamu. Naam, watukufu Waislamu, kuhusiana na swali lililoulizwa ya kwamba Uislamu unamwangaliaje mwanamke na unamtazamaje mwanamke, au mtazamo wa Uislamu ni upi juu ya mwanamke?
Juu ya mwanamke ni upi? Sawa sawa.
Je, ni mtazamo ule ule kama mitazamo iliyopita ya kuwa mwanamke yani hana ubora wowote, haishimiki, anashushwa, yani si lolote si chochote katika jamii au katika hii dunia kama mitazamo iliyopita? Je, Uislamu unaungana na mitazamo hiyo au Uislamu una mtazamo wake tofauti na ile mitazamo iliyopita au mitazamo ya sasa hivi tena ambayo ipo?
Sawa sawa.
Kwa hivyo kabla ya kulijibu hili swali au kabla ya kutoa mtazamo wa Uislamu kwa mwanamke, kuna ulazima pia kwetu sisi tutaje nadhariyat, mitazamo ya aina tofauti ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma kabla ya kuja kwa Uislamu.
Sawa sawa.
Baada ya kuja Uislamu, tunazungumzia baada majii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ndo Uislamu wenyewe. Je, ulimchukuliaje mwanamke? Je, ulibaki Uislamu na mitazamo ile ile au ulikuja na mtazamo tofauti?
Sawa sawa.
Kwa hivyo tutaanza kutaja mitazamo ambayo si mitazamo mizuri ya kipindi kilichopita. Lakini kabla ya kuitaja hii mitazamo, pia kuna ulazima ya sisi kugawanyisha hizi zama katika vigawanyo viwili. Tutaje mitazamo ya zama zilizopita na mitazamo ya sasa hivi. Je, inamwangaliaje mwanamke? Kwa sababu ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji anayetusikiliza anataka kujua katika jamii yetu ya sasa hivi, je, tunafuata mitazamo ile ile ya mwanzo au tunamchukuliaje mwanamke na tunamwangaliaje mwanamke? Miongoni mwa mitazamo ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma. Sayyid Hussein Haidari ameitaja hii mitazamo katika kitabu chake hichi cha Huququl Mar'a. Miongoni mwa mtazamo wa kwanza ambao ameutaja yani huu mtazamo ulikuwepo kipindi cha zama zilizopita. Anasema ni mtazamo wa kwamba ni watu ambao kwamba yara annaha, yani anna hadhihi almar'a, kwamba huyu mwanamke la tahmilu ruha alinsaniya, kwamba huyu mwanamke hana ile roho ya kiubinadamu. Huo ni mtazamo ambao ulikuwepo kipindi kilichopita. Huu ni mtazamo wa kwanza, kwamba mwanamke yeye hana roho ya kiubinadamu. Watu walikuwa wanamchukulia hivi mwanamke mtazamo. Lakini mtazamo mwingine ni mtazamo kwamba annaha shaitana au annaha masdaru shurur. Yani walifikia kipindi mpaka mwanamke wamemweka marhala au wamemweka sehemu kwamba yeye ni shaitani au ndiyo masdari ya shari, ndiyo chimbuko la shari zilipoanza. Tukisema asili ya shari ilipoanza, tunakusudia kutoka kwa baba yetu Nabii Adam na Hawa, kwamba mwanamke yeye ndiyo Hawa, mama yetu Hawa ndio alikuwa kishawishi kikubwa cha kumsababisha Nabii Adam kukosea na kuanguka katika makosa. Taban hatutaki kuingia huko kuangalia kwamba alikuwa ni makosa kweli au sio makosa kweli, lakini watu wanalibeba hivi.
Ni nadharia na ipo.
Ni nadharia ambayo ipo kwamba ni sheitani aliyesababisha Nabii Adam, yani yeye ndo alikuwa ni chanzo cha Nabii Adam kukosea. Ni nadharia na ni mtazamo ambao upo. Mtazamo mwingine, mtazamo wa tatu, anasema annaha tajurru rajula nahwa irtikabil khatia, kwamba huyu mwanamke ndiyo sababu yeye ya kumfanya mwanaume afanye madhambi. Yani kama inaendana na mtazamo wa pili kwamba mwanamke yeye ndiyo chanzo cha kusababisha wanaume kufanya madhambi na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtazamo ambao upo kipindi cha nyuma, ambao ulikuwepo kipindi cha nyuma. Mtazamo mwingine ambao ameutaja Sayyid Hussein Haidari anasema annaha khuliqat min maddati adna min maddati rajuli, kwamba huyu mwanamke kwa nini anashushwa chini au kwa nini walimshusha chini? Anasema walimshusha chini huyu mwanamke kwa sababu ameumbwa kutokana na mada iliyokuwa ndogo, ameumbwa kutokana na mwanaume. Ndio hii mitazamo ambayo ipo kwamba mwanamke ameumbwa ubale wa kushoto, yani mwanamke ameumbwa kutokana na ubale wa kushoto wa mwanaume.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kwa hivyo kutokana na hilo, kwa kuwa mwanaume yeye ndio wa kwanza kuumbwa, kwa hivyo mwanaume ni bora kuliko nani?
Kuliko mwanamke.
Kuliko mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni kitu kidogo sana ambacho kimetokana na nani? Na mwanaume. Huu ni mtazamo pia ambao upo, ambao unasababisha kumshusha mwanamke chini na kushusha heshima yake. Mtazamo mwingine anasema annaha khuliqat likhidmati rajul. Ni mtazamo ambao ulikuwepo upo kwamba mwanamke ameumbwa ili amhudumie mwanaume. Kwa si lolote si chochote, hana nafasi yoyote katika jamii mwanamke. Yeye ameumbwa kwa sababu aje kumhudumia mwanaume katika hii dunia. Ni mtazamo ambao ulikuwepo.
Mtazamo una nguvu sana mpaka.
Na mtazamo ambao yani sasa hapa ndo tutakuja tunarudi mwanzo kule, tuligawa zama katika aina mbili, zama zilizopita na zama zetu za sasa hivi.
Sawa sawa.
Sasa hapo ndo tutakuja tutataja sasa zama zetu za sasa hivi zinamwangaliaje mwanamke. Ndio tunapata miongoni mwa mitazamo ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi ipo inaendelea, japokuwa haina nguvu, lakini kuna baadhi ya sehemu inaendelea mitazamo hiyo. Huu ni mtazamo ambao ulikuwepo kipindi hicho. Lakini mtazamo mwingine ambao baadhi yao wamesema na wanaitakidi, ya ataqidu alba'd bi anna alibadati la tuqbalu min almar'a. La ilaha illallah. Angalia mitazamo, yani mitazamo kiasi ambacho kwamba ukimwangalia mwanamke bila hakika, yani unamuona si lolote si chochote, kwamba mwanamke huyu Hata ibada anazozifanya hazikubaliwi. Na huko mbele katika majibu yetu tutakuja tutaje pia ni kwa nini mwanamke ibada zake hazikubaliwi pindi anapoingia katika siku zake. Tabani wanaitakidi hivi kwa sababu mwanamke akiingia katika siku zake haswali, yeye anabaki tu hivyo hivyo. Sasa Uislamu pia hii jawabu ili pia ni swali ile tokea tulijibu kwamba kwa nini haswali, na kama haswali kwamba mwanaume huko si anaswali, basi mwanaume ni bora kuliko, kwa sababu mwanamke swala zinampita. Sasa huyu mwanamke ambaye ameingia katika siku zake kuna kitu cha kufanya baada ya, yani badala ya swala.
Sasa
Yani yesi haswali, ameingia katika siku zake, lakini ana kitu cha kufanya, sio anakaa hivi hivi tu. Ni mtazamo pia ambao ulikuwepo upo. Mtazamo wa mwisho ambao ulikuwepo upo zama zilizopita ni mtazamo anna alfadail munhasira fi rijal faqat, kwamba mambo bora na ubora umekusanyika kwa wanaume tu, bali kwa mwanamke haupo. Huu ni mtazamo ambao ulikuwepo upo. Sasa zama zetu za sasa hivi hawajakuja na mitazamo mingine, bali ni mitazamo hii hii tuliyoitaja, baadhi ya mitazamo ambayo tumesema inaendelea mpaka sasa hivi, japokuwa waliirithi tuko zama za mwanzo, japokuwa sasa hivi Mayahudi wao katika hii hii mitazamo wameileta kwa njia nyingine, yani sio kwa njia hii ya swariha, kwa njia nyingine.
watu waliirithi kutoka zama za mwanzo. Sawa sawa.
Mfano, mitazamo ambayo ipo sasa hivi katika jamii yetu ya sasa hivi ni mtazamo huu kwamba mwanamke si lolote, si lolote, si chochote, manzila yake, heshima yake ipo chini kabisa